Niko na HARMORAPA, mzee nakuaje?
Yeah, Mungu ana bless.
Kama kawaida.
Yeah.
Hebu nipe nickname zako zile.
Yeah. Oh yeah. Wananiita handsome boy in the world, handsome boy wa dunia. Chombe shombe, chotara, albino, Afrikasti, sura ya mama, sura ya mauzo, mfalme wa kusini, nyani zee. Ola. Yeah.
Yote majina yako.
AK nyingi kuliko mtu yoyote duniani. Yule mwingine ambaye ni kopi tu. Yeah.
By the way, hongera sana kwa mchongo ambao umepata leo hapa.
Yeah, asante sana, nashukuru Mungu kwa sababu sio jambo dogo. Yeah.
Ni maendeleo.
Yeah, ni maendeleo, ni hatua nyingine. Yeah.
Hii kwako kama HARMORAPA kuona kampuni kama hii ya rangi imekutazama na kukupa nafasi ya kuwa balozi, inakupa picha gani kwako?
Hii inanipa picha kwamba unajua unapopata nafasi ya kuwa balozi sio jambo dogo, kwa sababu pia ukiangalia wasanii ni wengi au watu maarufu ni wengi, lakini mpaka unaipata hii fursa, kwanza ni jambo la kushukuru Mungu, alafu kwamba tayari na maana hata kampuni kama kampuni ya Adidas Paint imeona mbali kwamba HARMORAPA anaweza akafikisha pia mbali Adidas Paint, unaona, kwa kufuata kwamba hali ishakuwa fame, mwisho wa siku kwamba yani kwamba Adidas Paint ni rangi ambayo kwamba kama anavyosema ni rangi bora sana, unajua, sababu hata mimi mwenyewe bro siwezi kukubali kwa sababu rangi mara nyingi rangi unajua zinakuwa na makemiko tofauti tofauti, so kwa kama haina bado kiwango cha kutosha huwezi kukubali, kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo naipublish, alafu then na madhara, ina maana watu wataanza kunifuata mimi kama balozi, inakuwaje? So kwa hiyo nimejihakikishia kwamba ni rangi bora, imezingatiwa na pia inazalishwa hapo nyumbani Tanzania.
Mchongo uliupataje? Nani pengine alikucheki au kuna mtu alikuunganisha na hawa jamaa?
Mchongo nimeupata. Ya kwanza niseme hii, huyu bosi huyu sio Dida, yani alinichekigi muda sana, umeona, sema mambo yakawa mengi toka kama miaka mitatu nyuma nakumbuka. Siku moja tu nimekaa hivi mwaka huu naona tu simu yake, hata naweza kusema hata mawasiliano nayo nilipoteza. Akanikumbusha nini, akaniomba tumiti, tulivyomiti kwa sababu tunakumbuka tulio kuongea kama nilivyosema, tubidi tu tuanze maongezi pia upya, makubaliano upya ili tuweze kufanya kazi. Yeah.
Haikuwa ngumu pengine kukubali kufanya kazi na jamaa?
Haikuwa ngumu kama nilivyokuambia, yani alishanicheki toka muda. Kwa hiyo ilikuwa tu time haijafika na kuna vitu viliingiliana vingi, unaona, so ndo haikuwa hiyo time, lakini sasa na imani ni wakati wa Mungu umefika. Kama hivi leo nishakuwa balozi rasmi, nimetambulisha kwenu Adidas Paint iwafikie wateja wa Tanzania, waisupport wa Tanzania. Ya, kwa sababu inahitaji support ili iweze kujulikana kama rangi zingine ambazo zinajulikana.
Wewe kama HARMORAPA unazingatia nini pengine kampuni inapokuja kufanya kazi na wewe? Una vigezo vyako ni vipi ili kuweza kuwakubalia kampuni husika?
Ya, kwanza nategemea ni kitu gani au aina gani ya bidhaa, japo chochote kile kama inakuja mbele, inakuja hela mbele, unajua tuko kwa ajili ya hela. Wewe mwenyewe unaelewa, unajua tunafanya yote haya, lakini mwisho wa siku tupate do, tumeke do. Kwa hiyo utaangalia, lakini sio kwamba kuja uikubali. Vingine kama vieleweki unaweza ukavipangua, vingine vikieleweka ambapo unajithibitisha mwenyewe kweli hapa kiko halali, hakina longolongo, hakina mambo mengi, hakitoniletea shida, basi unakubali, kwa sababu pia unajua tunaangalia pia maana.
Kuna watu wakimwona HARMORAPA wanamchukulia HARMORAPA tu mzinguaji pengine, au kampuni fulani haiwezi kamcheki na kumpa mchongo. Leo umekula mchongo kama huu, pengine una yapi ya kuambia wale ambao wakikuona labda wanakuchukulia poa na wakidhani HARMORAPA hawezi kuwa balozi wa kampuni fulani?
Kwanza sio jambo, sio mara ya kwanza kuwa balozi kwenye kampuni, unaona? So kweli jambo ambalo linajirudia, unaona, na hii ni pia ni bahati, unajua sio kila mtu anaweza akawa balozi, unaona, lakini kwa sababu anaona kwamba HARMORAPA ana mchango mkubwa kwa jamii. HARMORAPA ni kijana ambaye ni mpambanaji, umeona, anatafuta riziki na yeye, so kwa hiyo kupata hizi fursa ni jambo fulani ambalo unamshukuru Mungu.
Ikitokea basi nashukuru Mungu, isipotokea unaendelea kupambana kwa njia nyingine.
Kuna watu pengine wakimwona HARMORAPA wanaona pengine sura ya kiki, labda kuna mtu anaweza kaona hilo akasema pengine jamaa wa Adidas wamemchukua tu HARMORAPA pale kutumia tu pengine upepo kupeleka kazi yao mbele, lakini ikawa sio official balozi wa kampuni yao. Hilo unalijibu vipi?
Ujue ndio hivyo kama nilivyosema kwamba watu wengi unajua mara nyingi walitoka wakamchukulia HARMORAPA poa kutokana labda kama ulivyosema mtu wa drama drama au hivyo kiki unavyosema, so lakini kwa namna nyingine mimi sijazaliwa eti nikajua neno kiki. Mimi si nimeanza kufanya mziki bro. Kabla ya kufanya kiki nilikuwa nafanya mziki, ila bongo wengi hawajui hilo kwamba nilikuwa nafanya mziki, naimba na chana huko mtaani, na rekodi, natumia hela zangu ambazo sijui nitatoka lini, kitambo hiyo, since day one huko anaitaga Uingereza. Kwa hiyo nikawa na hustle. Kuna baadhi hata wasanii wakubwa mimi nishakutana naye studio kipindi mimi sijatoka, umeelewa, wananijua. Lakini mwisho wa siku watu wanaangalia pale walipoanza kukujua, wakanijua tu kwa ajili ya kiki kiki, watu wakachukulia hivyo, lakini so mtu mwanzoni ilikuwa inanipain, lakini sasa hizi naonaga normal, unajua ile. Sababu mimi nishawahi kutukanwa sana mitandaoni, yani nahisi katika miongoni watu ambao wametukanwa sana na watu ambao wanatukanwa sana mimi nimo. So kwa mwisho wa siku niliwahi kulia kabisa, lakini sasa hizi hata utukane vipi, sidhani kama kuna tusi ngeni ambaye mimi sijatukanwa sasa kupitia comment, unaelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku na watu wengine wananichukia kwa sababu wanaona huyu jamaa ni hivi na vile. Ila kuna watu pia tunaona hata live hivi. Unajua mimi ni mtu ambaye sina mambo mengi, cha kwanza situmii kilevi. Kwa hiyo mwisho wa siku nishaye kwenda sehemu moja hivi bro. Jamaa alivyoniona nimetulia, nimechill, sina habari na nini. Mimi nefa unaona hapo ndio yule yule vurugu vurugu fulani mtandao. So kwa mwisho wa siku jamaa akaniita nile. Kwanza na vizia nipataje, afu akapata nafasi akaongea na mimi mwisho wa siku, yani akuamini kwanza, akasema sio wewe. Ya, kwa hiyo tofauti kuna unajua sometimes mitandao tu yani.
Lakini umeshazoea hayo sasa hivi, yani kwamba hakuna kipya.
Sasa niko normal, yani wewe uchukulie poa, uchukulie baridi nini, mimi naangalia maisha yangu linaenda. Na kama liende basi nifanye nini ili liende hivyo yani. Yeah.
Tulianza katika muziki kitambo hiyo, tuna hustle, tukaimba ngoma zikapendwa, lakini sasa hivi kwenye muziki umekuwa vipi? Tunafanya vipi kazi mpya?
Kazi mpya inatoka kesho. Yani kazi zipo nyingi, unajua kimya sio mtu kukaa kimya sio kama afanye kazi. Mimi na ngoma nyingi, na video, unajua, so nitaendelea kufanya mziki kwa sababu mziki ndo passion yangu, mziki ndo kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda yani toka niko shule. Mimi nimeanza kuimba toka niko shule, japo watu wanaweza wakawa wanaamini wasiamini. Kwa hiyo ni kama mziki mimi naupenda sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitakifanya, siwezi kusema eti nitaacha au hata kama nikikaa mwaka mzima sijatoa nyimbo, lakini sio kama sifanyi. Nazo ngoma kibao, zingine nahisi hazitakuja kutoka kabisa kwa sababu ni nyingi. Yeah.
Sawa, HARMORAPA kama tunavyosema ni miongoni mwa watu ambao hawaishi vitu mtandaoni. Leo ana hili, kesho ana hili, kesho kutwa ana hili. Juzi kati hapo alishare video katika gari moja hivi nyeusi, koko moja matata sana, wakasema hii gari yangu. Baadhi ya watu wakawa wanapinga hilo. Ni kweli mzee ule ndinga ni wa kwako?
Ndio kama unasema bongo wanachukulia poa, lakini mwisho wa siku hata siku nija kumiliki ndege watu amini kwa sababu sasa wanamjua HARMORAPA huyu, lakini mwisho wa siku nitakuja kumiliki ndege, nitakuja kumiliki gorofa, ni magorofa kadhaa hivi mjini hapa, mavitu vingi tu hapa mjini ambaye ya kumogopesha mtu, afu watu amini, lakini ndo step by step kila kitu mimi naamini, unajua.
Kwa hiyo ndinga yetu ile.
Sasa tudanganye.
Kwa mtu ambaye hajaiona, aina gani ya ile gari?
Watu walioiona wameiona na wasioiona waendelee kuitafuta, wataiona, watafuta, wataijua.
Kuna mtu anajiuliza HARMORAPA pengine ametumia kama pesa gani kuivuta ile gari na kuimiliki, maana si ya kitoto.
Tunazungumzia Adidas Paint today.
Sawa.
Yeah.
Ningependa kujua kitu kimoja, viwili vya mwisho. Cha kwanza, ni pesa gani pengine umelipwa kuwa balozi kwenye kampuni hii? Kiasi gani cha fedha?
Pesa mobu ze, Wakenya wanasemaga pesa mobu. Yeah, so lakini mimi simeongea hapo. Watu mimi ni 800, watu mimi 800. Hii shombe shombe tena Mwensamboi sura mama chotara albino Afrika Mnyamwezi iliyopitiliza kuliko mtu yoyote. Adidas Paint is the biggest color in TZ.
Tunamalizia. Unajiita mfalme wa Mtwara.
Tukio kubwa jana ni kuhusu ndugu yako pia wa Mtwara, Harmonize kumvalisha pete Kajala. Mengi alizungumza sana, kila mtu amekuwa na lake ambalo anaongea katika hili. Kama wewe ambaye umetoka sehemu moja, una lipi pengine la kuzungumza katika hili? Nataka nisikilize maneno yako ni yapi katika tukio kubwa ambalo ndugu yako amelifanya jana,
Makonde kafanyeje?
kumvalisha pete Kajala.
Kawaida au kuna kitu cha ajabu ambacho hakijawahi kuonekana?
Nisikie take yako ni ipi pengine katika hili, una yapi ya kuambia?
Mimi cha kwanza tu naombea tu, kwanza nampa hongera kwa sababu sio jambo dogo na pia jambo ambalo la kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu pia katika maisha wanasema kuna kuzaliwa, kuoa na kufa. Yaani kuna maisha hayo. So kwa hiyo mwisho wa siku ikifika temu kila mtu anahitaji aoe, awe na familia, na ni suna pia kidini. Ya, kwa hiyo ni jambo la heri na nampongeza. Kwa hiyo tunamwombea Mungu amfanyie wepesi.
Ningependa kujua hili. Kuna ambao waliamini pengine hawawezi wakafikia katika hiyo hatua, lakini jana imekuwa hivyo. Kwa upande wako before jana ulivyokuwa unaona hizi drama mtandaoni, uliamini siku moja pengine litakuwa ambalo limekuwa?
Yes, mimi niliamini kwa sababu nilikuwa naangalia kupitia mtandao, nikaamini, unajua kwamba inaweza ikawa hivyo day one mtu anaweza akavishwa pete akaolewa kweli serious, kwa sababu si unajua mapenzi. Yeah.
La mwisho namalizia, kila mtu jana pale alitoa ahadi zake, Jembe akasema milioni 10, si nane nane. Ukipewa nafasi pengine ya kuchangia harusi yao utapa shilingi ngapi?
Ningekuwepo jana ningesema.
Nakuuliza kwa mfano sasa kwenye harusi umepewa nafasi bwana, kama HARMORAPA ndugu yako Mtwara moja wote, kuna nafasi ya kuchangia harusi yao, kiasi gani cha fedha unaweza kawapa?
Sasa ningetoa jana hapa. Yaani jana hapo ningetoa ahadi yangu ya moto.
800 milioni.
Ehe. Kwa hiyo sasa jana sikuwepo.
Tunauliza sasa hivi nafasi hiyo hapo,
Ningekuwa jana ingekuwa unyama, lakini jana mimi sikuwepo.
lakini sio kinyonge.
Sasa si ndugu yangu Makonde, somo chomo nini? Tumekula wewe, tunakula gao tukule kitambo hicho ni chikandanga chikunduli zile, si unajua ile. Kwa hiyo ni chomo tu bado tu atabaki kuwa chomo ndugu yangu pacha hivyo yani si unajua ya.
Hongera sana HARMORAPA na kazi njema.
Haina noma. Jobless. Okay.